Mimi nafurahi sana ninaposema historia hii, nataka kumtambua Balozi Sarakikya na Mzee Yona Mko. Naomba mwashangilie sasa, wako mbele. Mwashangilie sana wazee. Hawa waliendeleza fikra zile za Wameru kwa nafasi mbalimbali kama mbunge, kama waziri, kama mwenyekiti na kadhalika. Hawa kitabu kipo. Kwa hiyo nasema jambo linazungumzwa mpaka 51 na 61 Wameru wakarudishiwa ardhi yao. Bado kuna tatizo la ardhi katika wilaya ya Arumeru Mashariki na Arumeru nzima, kuna tatizo la ardhi. Lazima tukiri kwamba hatukulishughulikia vya kutosha. Nataka niwaambie kwa uchaguzi huu tunafunga agenda ya matatizo ya mashamba ya Arumeru, tunaifunga. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa uchaguzi huu Jumapili mkimchagua Sioi Solomon Msumari kuwa mbunge wenu, umefunga agenda ya matatizo ya mashamba ya Arumeru, na nitaeleza. Mkimchagua tarehe 10 mwezi saa 7:30 mchana, nisikilizeni, nisikilize. Saa 7:30 mchana, mimi ni mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Arusha, nikiongoza wabunge wa mkoa wa Arusha na Sioi akiwa mwenzetu, tutamwita waziri anayehusika Mama Tibaijuka. Nawaambia kwa uchaguzi huu Chama cha Mapinduzi kinafunga agenda ya tatizo la kero ya ardhi ya Arumeru. Mradi Jumapili ukampe kura Sioi. Tatizo la ardhi limezungumzwa muda mrefu, na hapa ndio nichukue nafasi hii kuwapongeza sana madiwani wa Arumeru, wafanya kazi na naibu waziri, wamepitia katika mashamba yote na kuorodhesha mashamba gani hayatumiki vizuri, mashamba gani wagawiwe wananchi. Kuna moja inaitwa Karamu, kuna ingine inaitwa Machumba, kuna ingine inaitwa Mito Miwili. Wameshaorodhesha. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza na yule waziri apeleke jalada kwa rais haraka, apeleke jalada kwa rais. Rais wetu ni mwana CCM, ni kiongozi mchapakazi pale Arumeru Magharibi, ametoa eka 5,000 amerudishia wananchi juzi Jumapili iliyopita. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Awarudishia wana Arumeru Magharibi. Tunakwenda kumbana Tibaijuka. Rais Mkapa aliwaambieni atazungumza na Rais Kikwete, tutapeleka jalada, tukishapelekea Sioi. Mmenielewa? Kwa hiyo nasema kwa agenda Mashariki kura yasikia haitoshi. Kura kwa nani? Nani? Mwisho nisikie. Kura kwa nani? Kura kwa nani? Tarehe 10 saa 7, tarehe 10 mwezi wa 4 saa 7:30 mchana tunatoa Tibaijuka, tunafunga agenda ya jambo langu la pili, na muda ni mfupi. Jambo langu la pili, kero ya maji. Naifunga agenda ya kero ya maji. Kwanza nasikia mmenisema sema kidogo, hawa jamaa wanasema sema, na nyinyi mnasema sema
Baba, tulikuwa tunakusubiri sana.
kwamba nimechukua maji yote nayapeleka Monduli.
Ni kweli baba, Sema baba.
Sasa ngoja niwaambie. Kwanza Monduli wanastahili maji kama anavyostahili mtu mwingine yoyote.
Haki yao. Na tumechukua maji upande ule mwingine, upande wa Arumeru Magharibi juu ya Sekei, alichukua marehemu Sokoine. Wakati wangu sikuja kwenye milima yenu, nimeogopa. Tumekuwa pale Ngaramtoni, tumechimba chini ya ardhi, tumepata maji mengi sana pale juu ya uwanja wa ndege, maji mengi sana. Nilipochimba nimetoa viwili, nimewekeni na pampu, lakini hili la maji, hili la maji. Kampeni hii kuna wabunge 21 wa CCM, 21, sio wapo waheshimiwa wabunge? Hebu mwashangilie waheshimiwa wabunge hao. Wamezunguka kila eneo la Arumeru. Sio mkimchagua akisema habari ya maji, wabunge 21 wanasema kumuunga mkono. Hivi ukimchagua wewe unataka kumchagua, atasema nani? Huyo anayecheza naye sio. Nawaambieni tafadhali, nimekiri juu ya swala la ardhi, tunafunga agenda. Tena niseme jambo moja, unaweza kusema bwana, mmechelewa. Mmechelewa na mwenye kireti, si ndio? Mmechelewa na mwenye kireti. Hakuna inayochelewa ambayo haitakuponya, si hoja kuponyoka, kuchelewa. Agenda ya maji, agenda ya ardhi ndio kero mbili ambazo nasema tutazishughulikia. Amesema mwenyekiti nyingine swala la umeme, tunafunga agenda ya umeme. Unajua wanaweza kusema huyu jamaa anapiga porojo. Sipigi porojo, ni mtu wa mambo. Mimi ni mtu wa vitendo bwana. Ndio. By election hii imesaidia CCM na serikali yake kujua Arumeru kuna kero gani, na tukitoa ahadi hapa tunatoa ahadi za kweli, na mtaona agenda yote tunaishughulikia kabisa. Pia hapo vipi? Namalizia kwa kusema chagueni chama kinachohubiri na kutetea amani ya nchi yetu. Narudia, chagueni chama kinachohubiri na kutetea amani ya nchi yetu. Nilipokuwa nakuja njiani, nimepiga vidole vingi vinapigwa kwa sababu kuna amani. Hebu akajaribu maji kama ataweza.
Hawawezi.
Kuna amani katika nchi yetu. Amani hii imeletwa na sisi, tusichoke amani. Matatizo kuwepo na kero kuwepo ni sehemu ya dunia, ndio mapambano ya dunia, lakini wajibu wetu kushughulika na mapambano hayo. Nawaambia chama cha CCM kinahubiri amani. Kuna wenzetu kwa kauli zao na kwa vitendo vyao hawana amani. Amani hawana. Nimechoka. Mji wa Arusha ni kisiwa cha matatizo, ni maandamano, ni vurugu, ni vurugu tupu.
Kweli kweli, kila siku.
Nasema.